The spiritual warrior.
Mwanajeshi wa kiroho, shujaa wa kiroho.
The pete. Hallelujah.
Haleluya.
Shall we stand and welcome our brother?
Tusimame tumkaribishe.
Wow, hallelujah.
Haleluya.
Amen. From Cameroon.
Kutoka Cameroon.
How many have been blessed by him?
Wangapi wamebarikiwa naye?
Hallelujah.
Haleluya.
God is good.
Mungu ni mwema.
And with his interpreter.
Pamoja na mtafasiri wake.
With his interpreter.
Pamoja na mkalimani wake.
Can somebody celebrate Jesus?
Mtu fulani amsherehekee Yesu.
Is this mama? Amen. Okay, you want to? Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Can you make the sound a little bit? Can you put some bass in my sound? Some bass? Amen.
Amen.
I'm sorry, I'm very addicted to sound.
Samahani, mimi ni mlevi wa sauti.
Sauti?
Yeah, sauti.
Clap your hands for Jesus. Amen.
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 Just lift up your hands and say, Father, Lord, we bless you.
Hebu inua mikono yako juu, sema Baba ninakubariki.
Please, is a sound technician there? Please, I just need a bit of bass, a bit of bass on my sound. Just put a bit of bass. Lift up your hands and say, Father, I will give you praise.
Inua mikono yako juu, sema Baba nakupa sifa.
Somebody say, my time has come.
Mtu mmoja aseme wakati wangu umewadia.
Say, in the name of Jesus,
Sema katika jina la Yesu,
it is my season.
ni majira yangu.
Say, in the name of Jesus,
Sema katika jina la Yesu.
say, my time has come.
Sema wakati wangu umewadia.
Amen.
Amen.
Can somebody celebrate Jesus?
Hebu mtu fulani amsherehekee Yesu.
Now, can you salute your neighbor to the left?
Unaweza ukamsalimia jirani yako wa kushoto na kulia.
Salute your neighbor to the left
Msalimia jirani yako wa kushoto na kulia.
and to your right.
Kushoto na kulia.
Tell them, I'm very happy to see you.
Waambie nafurahi kukuona jioni ya leo.
Can I hear a shout of celebration?
Hebu nisikie kelele ya sifa.
If you are excited, can I hear a shout of excitement?
Kama una furaha nisikie kelele za furaha.
Your excitement is not enough.
Furaha yako haitoshi.
Can I see a better excitement?
Hebu nisikie furaha iliyo bora.
Hallelujah.
Hallelujah.
People that don't like to be excited, you'll be very strange in heaven.
Watu wasiopenda furaha, utakuwa ni mgeni mbinguni.
Heaven will be full of excitement,
Mbingu zitakuwa zimejaa furaha.
celebration,
Furaha na sherehe.
excitement.
Furaha na sherehe.
Can I see your excitement?
Hebu nione furaha yako.
Amen.
Amen.
Wow, I'm just so much blessed by this encounter.
Nimebarikiwa mno na huku kukutana.
And I want to celebrate God one more time for the papa and the mama in the house.
Na nataka kwa mara nyingine nimsherekee baba na mama ndani ya nyumba.
Can we celebrate God for your
Hebu tumsherekee Mungu kwa ajili ya maisha yao.
Now, the way you are clapping for your...
Namna unavyopiga makofi,
To be very honest, I admire the grace of God over their life.
ninatamani sana neema ya Mungu juu ya maisha yao.
To head a work like this, it is the grace of God.
Yaani kuweza kufanya kazi kama hii inachukua neema ya Mungu.
Many of you might not know, but to Organize something like this, it takes the hand of God.
Baadhi yenu hamwezi kuelewa, lakini kuandaa kongamano kama hili inachukua neema ya Mungu.
I celebrate God for their heart,
Ninamsherehekea Mungu kwa ajili ya mioyo yao,
for the passion for prayers.
kwa ajili ya passion akiwa walionayo kwa ajili ya maombi.
One more time, can we celebrate Jesus?
Mara nyingine tena tumsherehekee Mungu kwa ajili yao.
And all the other ministers, I really celebrate you.
Na watumishi wengine wa Mungu, namsherehekea Mungu kwa ajili yenu.
What is happening this week is just the hand of God.
Kile kinachofanyika hapa wiki hii ni mkono wa Mungu tu.
And I know I'm just laying a foundation because my father also is coming. Our father is coming by tomorrow.
Ninajua mimi ninaweka tu msingi kwa sababu baba yetu anaingia kesho.
So we are just painting the path
Kwa hiyo sisi tunaweka tu msingi
for our father to come and conclude.
ili baba yetu aweze kuja kutimiza.
Amen.
Amen.
This evening I'm having a burden.
Jioni ya leo nina mzigo.
But let me start this way. I feel in my spirit to take at least one or two testimonies.
Shuhuda mbili, moja mbili.
Yes, if maybe from during the program you have been impacted, your prayer life, you feel there is something different.
Aha. Maybe kupitia kongamano hili toka tumeanza, kuna kitu Mungu amefanya katika maisha yako na unaweza kuja kushuhudia shuhuda kama mbili tu.
How many of you went back yesterday and the spirit of intercession was upon you
Wangapi waliondoka hapa jana na mzigo wa roho ya maombi ulikuwa juu yako,
and you saw yourself praying more in the night?
na usiku ulijikuta ukiomba zaidi na zaidi?
How many of you, maybe
Wangapi wenu walipata huo, walitembelewa na roho ya maombi?
if you experience that, let me see your hand.
Kama ulitembelewa na hiyo roho ya maombi, hebu nione mkono wako juu,
That when you left here,
kwamba ulipotoka hapa jana jioni,
there is this unusual burden
yani kuna mzigo usio wa kawaida ulikuja ndani ya roho yako.
that came to your spirit. How many of you had such?
Ni wangapi wenu wana ushuhuda kama huo?
Yes. How many of you had such?
Ndio, wangapi wenu?
Amen.
Amen.
So if you had such a this thing and yours is very, very profound,
Kwa hiyo kama una ushuhuda ambao unajua ni ushuhuda kamili,
I'll be happy to get your testimony.
ningefurahi kuweza kupata ushuhuda wako.
Testimonies are prophecies.
Shuhuda ni nabii.
When we testify, the faith of somebody else is being boosted.
Tunaposhuhudia, imani ya mtu fulani pale inachochewa.
So if you were here maybe yesterday, you went back and then you felt there was now an unusual burden and your prayer life moved to the next level.
Kwa hiyo kama jana ulitoka hapa na ukawa na mapitio ya utembeleo, roho isiyo kawaida ya maombi kaja juu yako,
Can I get two people that want to testify?
hebu naweza kupata watu wawili wanaweza kushuhudia.
You want to testify?
Unataka kushuhudia?
Come now, clap your hands for Jesus.
Hebu njoo mpigie Bwana Yesu makofi.
Is there somebody else?
Kama kuna mwingine, ndio
Yes. Somebody else want to share his testimony?
mwingine anayetaka kutoa ushuhuda,
Lift up your hand, lift up your hand. Okay.
hebu inua mkono wako uje.
Yeah, okay, there are other people, but in the kingdom of God, you must not be shy.
Ndio, kuna wengine kule. Unajua katika ufalme wa Mungu hautaki kuwa na aibu.
The kingdom of God is for those that are bold.
Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya wale walio na ujasiri.
And when you testify,
Na unaposhuhudia
you are giving glory to God
unampa Mungu tukufu
and you are boosting the faith of somebody else.
na unachochea imani ya wengine.
Amen. Okay, very briefly, in just 2 minutes.
Dakika mbili tu kwa ufupi.
Yes, in 2 minutes, tell us your experience.
Dakika fupi, dakika mbili tu kwa ufupi.
Just very precise, 2 minutes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa majina yangu naitwa Fadhili Bruno.
By my name I am Fadhili Bruno.
Nimetokea Isyesye 88.
I am from Isyesye 99 in Mbeya region.
Ninachotaka kushuhudia kwamba jana
What I want to testify is this. Yesterday,
mtumishi wa Mungu alitamka, alitoa unabii akasema kuna watu nguvu hii haitawaacha mpaka nyumbani.
the man of God prophesied that some people, this burden will not leave them until they are home till night.
Ni kweli tulipotoka hapa nikarudi nyumbani.
It is true when I come from here to home,
Nilipofika nyumbani ile nguvu ikaendelea.
when I get home, the power, the burden continue.
Nilipoenda bafuni nilimwambia mama nitengee maji nioge kwa sababu ya ile jasho iliyonitoka hapa.
When I told my wife to arrange me water to bath, because I came from here with so
Huko huko bafuni tena nguvu ikanishika nikaanza kuomba.
in the bathroom, the spirit of prayer come heavily on me and I start praying again.
Can somebody celebrate?
Hebu mtu fulani amsherekee Mungu.
Why are you not clapping there?
Kwa nini hampigi Bwana Yesu makofi?
You are not clapping there.
Haupigi makofi pale.
Can somebody celebrate?
Mtu fulani amsherekee Mungu.
In the bathroom.
Bafuni.
Bafuni
Bafuni.
Yes.
niliomba sana.
Bafuni.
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 Shakabakata.
Shatabakaba.
Mafuni.
Bafuni.
Wow.
Wow.
Celebrate Jesus.
Msherekee Yesu.
Celebrate, celebrate.
Msherekee Yesu.
What I'm doing, the Lord asked me to take testimony before I begin,
Kile ninachofanya, Mungu ameniambia nichukue shuhuda chache kabla sijaendelea,
because it is important to know what God is doing.
kwa sababu ni muhimu sana kujua kile ambacho Mungu amefanya.
Testimonies are prophecies.
Shuhuda ni nabii.
So in the bathroom,
Kwa hiyo ndani ya bafu nguvu bado ikaendelea kuwa juu yake.
the power still came upon him. Continue, continue.
Endelea.
Baada ya kutoka bafuni nikaenda, mama kanipa chakula.
After coming from my bathroom, my wife arranged food for me.
Nilipokula chakula pale namaliza tu lile tonge la mwisho,
After eating the food,
nikaanza tena nguvu hapo. Sasa nilikuwa nalia,
the same power come heavy on me and I start crying.
ikabidi nikimbie niende chumbani, watoto wasiye kasema baba analia nini.
Then I ran into my living room to escape my children, not to worry what my father, our dad is crying for.
Why is he was crying?
He was crying.
He began to cry and he had to escape.
Yes, yes, yes.
Can somebody celebrate Jesus?
Mtu fulani amsherekee Yesu.
Oh my God, can somebody celebrate?
Mtu fulani amsherekee Yesu.
Can somebody shout glory?
Hebu mtu fulani aseme utukufu.
Wow.
Amen. Baada ya hapo nikaenda chumbani kule, ile nguvu ikaendelea.
So the power continue in my room.
Niliomba sana na kutoa machozi. Baada hapo nimechukua muda nikasema wacha nijipumzishe kwa sababu ya uchovu. Nimelala tena ikaanza ile nguvu wakati nimelala niko kwenye blanketi.
I pray for a long time and I decided that I may rest. In my rest, in my sleep, the spirit is still come and I was praying even in my sleep.
Somebody celebrate Jesus.
Mtu fulani amsherekee Yesu.
That is a baptism you have received,
Huo ni ubatizo ambao umeupokea
and it will never leave you.
Amen.
na hautakuacha.
Amen.
That is a mantle.
Hilo ni vazi.
So make sure you keep the fire burning.
Kwa hiyo hakikisha unautunza huo moto uendelee kuwaka.
Can somebody celebrate Jesus?
Hebu mtu fulani amsherekee Yesu.
Are you blessed by that testimony?
Je, umebarikiwa na ushuhuda?
Does somebody have a similar testimony like this?
Je, kuna na mwingine aliye na ushuhuda halisi kama huo?
Yes. Is somebody having a similar testimony?
Je, kuna mtu aliye na ushuhuda unaofanana na mchungaji?
Let me see your hand.
Hebu nione mkono wako kama una ushuhuda unaofanana na wa mchungaji.
Yes, if you are having a similar testimony like him,
Kama una ushuhuda unaofanana na wa mchungaji, hebu niuone mkono wako.
let me see your hand. Okay, yes, my prophet.
Now, wait, why don't you want? The Lord is showing me many testimonies.
Mungu ananionyesha kwamba shuhuda ziko nyingi.
I'm a prophet, I can pick you out.
Mimi ni nabii, naweza tu nikakutoa.
But why are you shy to testify?
Lakini wengi kwa nini mnaogopa, mnaona aibu kushuhudia?
Can somebody celebrate Jesus?
Je, mtu fana msherekee Yesu?
Yes, prophet.
Ndio nabii.
Can we celebrate the prophet? He's looking so gorgeous.
Hebu tumsherekee mchungaji nabii, anaonekana yani.
Celebrate now.
Hebu msherekee Mungu.
It is a blessing to have a handsome pastor.
Ni baraka kuwa na mchungaji ambaye ni handsome kama huyu, nadhifu.
Okay.
Hey, I have had some. And today we are celebrating our 26th wedding marriage anniversary.
Leo Prophet anasherehekea miaka 26 ya ndoa.
Let mama come, let us celebrate.
Hebu mama aje hapa tumsherehekee Mungu.
Stand up, let's celebrate.
Hebu simama, simama, simama.
Hey.
Hey.
Wow.
Wow.
My God.
Mungu wangu.
See,
Hebu angalia
what you don't celebrate,
kile usichokisherekea
you don't attract.
huwezi kukivutia kuja kwako.
Now, we must celebrate this wedding. Oh.
Lazima tuisherekee hii ndoa.
Wait, wait.
Hebu subiri, subiri kwanza, usiwe na haraka.
Subiri, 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 subiri.
Subiri, subiri. Subiri. Wait, wait. Wait. Wait.
Me, I'm not yet 25 years in marriage.
Mimi sijawa hata na miaka 25 kwenye ndoa.
I think I'm just about 18. Yes, I'm 18, 18,
Nafikiri nina miaka kama 18 tu kwenye ndoa.
18, 19, something like that.
Miaka 18 kwenda 19.
So when you see some, to be married with the same person for 25 years, it's not easy.
Yaani kuoana na bado mko miaka 26 sio rahisi.
Some of you, you have not made 5 years.
Baadhi yenu hata miaka 5 kwenye ndoa hamjatimiza.
You are already fighting.
Lakini mangumi na mangumi na mangumi.
Angumi, ngumi, ngumi.
Mangumi, mangumi.
And then you see 25 years.
Sasa unaona miaka 26.
Can we celebrate this?
Hebu tumsherekee.
Can we celebrate this?
Hebu tumsherekee.
Wait. Kumi, ntu.
Hebu subiri.
Subiri.
Subiri, subiri, usiwe na haraka.
Subiri, subiri, subiri.
Subiri. Subiri.
Somebody say subiri.
Mtu fulani aseme subiri.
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 Amen. Whatever you celebrate,
Chochote unachokisherekea
you contact the grace.
unakutana na neema yake.
Amen.
Amen.
Yes, yeah, I'm just led as a prophet.
Yaani mimi ninaongozwa kama nabii.
So, but why didn't you tell me? Why didn't you tell me?
Sasa kwa nini hamkuniambia?
You are telling me on the pulpit.
Mnaniambia hapa madhabahu.
Amen.
Amen.
Can we celebrate this 25th?
Hebu tusherekee miaka 26 ya ndoa.
If somebody wants to celebrate it with me,
Kama mtu fulani anataka kusherehekea pamoja na mimi,
celebrate. Come, come, come.
msherekee Yesu.
Come, come, come.
Haleluya. Leta, leta sadaka, leta sadaka.
Come. Come, come.
Haleluya.
Celebrate. Celebrate.
Sherekea.
Come.
Sherekea.
Come, work it. Celebrate.
Hebu sherekea sasa. Sherekea sasa. Sherekea, sherekea.
Celebrate.
Sherekea.
Celebrate.
Sherekea, sherekea.
Can we get a praise song? A praise.
Hebu sifa, sifa, sifa.
Sifa.
Tupate sifa.
My God is good, oh. My God. My God is good, oh. Hey, Celebrate, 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 celebrate. Jesus, higher, higher, higher. Jesus, yeah, higher, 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 higher. Yesu juu, Yesu juu, Yesu juu. Jesus, higher, Jesus, higher. Bariki, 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 bariki. Na sisi tupokee, na sisi tupokee. Bariki, pokea, pokea, pokea. Haleluya! Huyo ni baba yetu Mwasambili. Chiki, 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 chiki. Inua mkono moja juu, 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 juu. Yesu juu, Yesu juu. Watoto wa Kings sijaona. Yesu juu, Yesu juu, Yesu juu. Inua mikono juu. Tikisa, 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 tikisa. Ala tikisa, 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 tikisa. Hey! My God is good. Oh. My God is good. Hey!
Yekelekele, ah, yekelekele,
Ah,
yekelekele,
Ready? Yekelekele. Yekelekele. Oh. Yekelekele. Yekelekele. Ai. Chi, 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 chi.
Wow. Thank you so much for this gesture.
Asante sana kwa huu kwa kunishangaza.
And we started calling these gatherings when we were 3 years in marriage.
Na tulianza kuandaa kusanyiko kama hii tulipokuwa na miaka 3 tu kwenye ndoa.
Amen. So this is our 26th year.
Kwa hiyo huu ni mwaka wetu wa 26.
But what brought me here?
Lakini kila ambacho kimeleta hapa madhabahuni, kuna huu ushuhuda wa ajabu sana.
There's this strange testimony. After the service yesterday,
Baada ya ibada ya jana,
one of my daughters wrote.
mmoja kati ya binti zangu aliniandikia ushuhuda.
So you shall interpret it in English. Shalom Baba.
Shalom Daddy.
Shikamo Malasaba.
Shikamo.
Her name is Jacqueline.
I salute you 7 times.
Baba, mdomo wangu haufungi.
Daddy, I cannot close my mouth.
Njia nzima na nena nifanyeje?
All the way to home, I am just praying in spirit. What can I do?
You understand it? Baba, mdomo wangu haufungi, njia nzima na nena kwa lugha.
Daddy, I'm not be able to close my mouth all the way.
So I called her. She was, all the way from here, she went into the bus.
Yani kutoka hapa hadi kwenye basi.
She was speaking in tongues.
Ananena tu kwa lugha.
And not quietly. She was trying to close the mouth, but she couldn't.
Yani ananena kwa sauti wala hawezi kujizuia.
Hallelujah. God bless.
Look at the way you are celebrating.
Hebu ona namna unavyosherehekea, utafikiri haujasikia chochote.
The Spirit of God is doing something very strange.
Roho Bwana anafanya kitu cha ajabu sana.
If you think this is normal, it's not normal.
Kama unadhani hili ni kusanyiko tu la kawaida la mazoea, hili sio kusanyiko la kawaida la mazoea.
God is raising intercessors.
Mungu anainua waombezi.
Please don't leave the keyboard. I want you to be very focused, please. Now listen to this.
Hebu sikiliza hili.
And tonight, I will not preach for long.
Na jioni ya leo sitahubiri muda mwingi.
I want you to be very sensitive.
Nataka uwe makini sana.
As I will be speaking,
Nitakapokuwa ninanena,
the Spirit of God will be falling on certain people.
Roho wa Bwana atakuwa akishuka juu ya baadhi ya watu hapa.
You will leave this place
Utatoka mahali hapa leo,
knowing you have encountered the God of the Bible.
yani ukiwa unajua kabisa nimekutana na Mungu wa Biblia.
My burden
Mzigo wangu
is not that you just be a Christian,
si tu kwamba uwe ni Mkristo,
but my burden
lakini mzigo nilionao
is that you shall demonstrate Christ wherever you go.
ni kwamba umdhihirishe Yesu Kristo mahali popote unapokuwepo.
People in your family
Watu katika familia yako
cannot see you coming to church every day,
hawawezi kuona unakuja kanisani kila siku
and there is no evidence in your life that
na hauna hata ushahidi katika maisha yako unaonesha ujio wako wa kanisani, kila kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
God is with you. This is my prayer.
Hili ndilo ombi langu.
As we close, as we shall conclude this week,
Tutakapo tunamaliza kusanyiko hili wiki hii,
you shall have evidence of your salvation.
utakuwa na ushahidi halisi wa wokovu wako.
People will not only hear about your God,
Watu hawatasikia tu Mungu wako kinadharia,
but they will see God in action.
lakini watamuona Mungu kivitendo katika maisha yako.
They will see God in action
Watamuona Mungu kivitendo katika maisha yako, katika huduma yako.
in your life, in your ministry. They will see God in action.
Watamuona Mungu akitenda kazi.
Lift up your two hands.
Hebu inua mikono yako miwili juu.
Say, Father God.
Sema Baba Mungu.
Say, Father God, locate me tonight.
Sema Baba Mungu, hebu nione jioni ya leo.
Locate me tonight.
Nifikie jioni ya leo.
Makabazoakata.
Makabadosua.
Locate me tonight.
Nifikie jioni ya leo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Sit down now.
Hebu keti.
There is a story in the Bible
Kuna hadithi kwenye Biblia
that have marked me.
ambayo mara nyingi inanivutia.
Many of us know the story of Job.
Wengi wetu tunajua historia ya Ayubu, hadithi ya Ayubu.
How many of you know the story of Job?
Wangapi wanaijua hadithi ya Ayubu?
I want you to follow me attentively,
Nataka unifuatilie kwa umakini mno,
because as I'll be speaking to you,
kwa sababu nitakapokuwa naongea na wewe, kitu fulani kitaanguka juu yako, kitu fulani kitakuja juu yako.
something will fall upon you. Something will just come upon you. Yes.
Ndio.
And the Bible talks to us about the story of Job.
Na Biblia inatuambia habari ya historia ya Ayubu.
The Bible says there was a man
Biblia inasema kulikuwa na mtu
looking from Job chapter 1.
kutokea Ayubu sura ya kwanza,
And then now something happened.
na sasa kitu fulani kikatokea, na Ayubu akagundua kwamba ghafla ghafla
And Job discovered that suddenly, suddenly, things began to go wrong in his life.
mambo yakaanza kwenda vibaya katika maisha yake.
Follow me.
Nifuatilie.
Job discovered
Ayubu akagundua
that things were not going right in his life.
kwamba mambo yalikuwa hayaendi vizuri katika maisha yake.
On the same day, he lost all of his business.
Siku hiyo hiyo alipoteza biashara zake zote.
On the same day, All of the children died
Siku hiyo hiyo Watoto wote wakafa siku hiyo hiyo.
on the same day. And now Job is asking,
Sasa Ayubu akawa anajiuliza, nini kinachotokea?
what is happening? Is this just a coincidence?
Je, hii ni ya kawaida tu?
Is this just a coincidence?
Je, ni kawaida hii?
Somebody came and said, Job,
Mtu fulani akaja akamwambia Ayubu, nilikuwa na watoto wako, tulikuwa kwenye karamu na kukatokea dhoruba hii, na mimi peke yangu ndio nimebaki nimepona.
I was with your children. We were feasting, and there was this disaster, and I was the only one that escaped. As he was getting that information,
Wakati anapokea hiyo taarifa, mwingine akaja na akasema, biashara zako zote, kila kitu kimeharibika, mimi ndio peke yangu nimepona.
another person came and said, all of your business and everything just collapsed. I'm the only one that escaped. As Job was listening,
Na Ayubu bado alikuwa anasikiliza, mwingine akaja.
another man came. But this is the issue.
Sasa hii ndio swala.
Is this just a coincidence?
Je, hii swala lilikuwa, haya matukio yalikuwa ni ya kawaida?
Follow me.
Nifuatilie.
Job did not know
Ayubu hakujua
that there was a conspiracy in heaven.
kwamba kulikuwepo na mkutano umekaa kinyume chake.
Job did not know
Ayubu hakujua
that there was an argument
kwamba kulikuwa na mabishano kati ya Mungu na Lucifer.
between God and Lucifer. So Job did not know, follow this, that as he was seated,
Kwa Ayubu hakujua. Fuatilia hili. Pale alipokuwa amekaa,
there was an argument over his head.
kulikuwa na ubishi juu ya kichwa chake.
There was a spiritual warfare.
Kulikuwa na roho ya vita.
And Lucifer was talking to God.
Na Lucifer alikuwa anaongea na Mungu.
He says, does Job love you for nothing?
Anamwambia Mungu, je, Ayubu anakupenda tu bure?
And the Lord told Lucifer.
Na Mungu akamwambia Lucifer.
And so they were talking.
Na walipokuwa wanaongea, Ayubu wakati huo hakujua
So Job did not know that whatever is happening in his life
kwamba chochote kinachoendelea katika maisha yake
was a consequence
ilikuwa ni matokeo
of what was happening over his head.
wa kile kilichokuwa kinaendelea juu ya kichwa chake.
Listen to this.
Nisikilize,
Whatever happens in the physical
chochote kinachotokea katika mwili
is a consequence of what is happening in the spiritual.
ni madhara ya kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho juu yako.
Say it again.
Kile kinachotokea kimwili juu yako ni matokeo ya madhara ya kile kinachoendelea katika ulimwengu wa roho juu yako.
Whatever happens over your head
Chochote kinachotokea juu ya kichwa chako
is going to determine what is going to happen in your life.
kinakwenda kuamua kile kitakachotokea katika maisha yako.
So, because many people are saying,
Kwa wengi wao wanajiuliza, kwa nini hiki kinatokea kwangu?
why is this happening to me? But they don't know.
Lakini hawafahamu.
Job did not know that there was a battle.
Ayubu hakujua kwamba kulikuwa na vita.
There was a warfare.
Kulikuwa na vita.
And then Lucifer was talking with Jehovah.
Na Lucifer alikuwa anaongea na Yehova.
And it was because of that battle
Na kwa sababu ya ile vita, sasa ghafla mambo yakaanza kutokea.
that suddenly things began to happen. And Job asked himself,
Na Ayubu akawa anajiuliza mwenyewe,
what is happening in my life?
nini kinachotokea katika maisha yangu?
Now listen to this.
Sasa sikiliza hili.
Whatever goes on in the realm of the spirit over your head
Chochote kinachoendelea katika ulimwengu wa roho juu ya kichwa chako
will determine what will happen in your life.
ndicho kitakachoamua kile kitakachotokea katika maisha yako.
Your life is a consequence
Maisha yako ni matokeo
of what is happening over your head.
ya kile kinachoendelea juu ya kichwa chako kwenye ulimwengu wa roho.
Are you getting this?
Je, unaipata hii?
So, if I look at your life,
Kwa hiyo nikiangalia maisha yako,
I can tell you what is happening in the realm of the spirit
ninaweza nikakwambia kinachoendelea katika ulimwengu wa roho juu yako, juu ya kichwa chako.
over your head. So, my life is a reflection
Kwa hiyo maisha yangu ni matokeo
of what is happening over my head.
Ya kile kinachoendelea juu ya kichwa changu kwenye ulimwengu wa roho.
But as from today,
Lakini kuanzia leo,
whatever is happening over your head,
chochote kinachoendelea juu ya kichwa chako,
may the hand of God correct it.
mkono wa Mungu ukakirekebishe.
Say it again.
Kile kinachoendelea juu ya kichwa chako kwenye ulimwengu wa roho kibaya, mkono wa Mungu ukakirekebishe.
Say it again.
Kile kinachoendelea juu ya kichwa chako kwenye ulimwengu wa roho, mkono wa Bwana ukakirekebishe.
Many people, they are worried of what is happening in the physical.
Watu wengi wanaogopa, wanashangaa kinachotokea kihalisi.
Many people are very worried.
Watu wengi wanashangaa mno, kwa nini vitu kama hivi?
Why are things like this? Have you ever understood this scripture?
Je, umewahi kulielewa hili andiko?
He anoints your head with oil
Unapaka kichwa chako kwa mafuta
and your cup overflow.
na kikombe chako kinafurika.
Now look at this.
Hebu angalia hiki.
It is your head that receives oil.
Ni kichwa chako ndicho kinachopokea mafuta.
What is your cup?
Sasa kikombe chako ni nini?
What is your cup?
Kikombe chako ni nini?
Your business, your ministry, your silence.
Biashara yako, huduma yako.
Yes.
Hapa mmenyamaza kimya, hata msherekei.
What is your cup?
Kikombe chako ni nini?
Your family.
Familia yako.
What is your cup?
Kikombe chako ni nini?
Your ministry.
Huduma yako.
So he says, he anoints your head,
Sasa anasema anapaka mafuta kichwani kwangu,
but the effect of what is on your head
lakini madhara ya kile kilichoko kwenye kichwa chako kinaonekana mkononi mwako.
is seen on your hands. Oh, the amen is lacking something.
Amina yako inakosa kitu.
The amen is lacking something.
Amina yako inakosa ladha.
So now why would the Bible says
Sasa kile Biblia inasema anapaka kichwa chako mafuta na kikombe chako kinafurika,
he anoints your head and your cup will run over? Because there is a relationship
kwa sababu kuna mahusiano
between what is happening over your head
kati ya kile kinachoendelea juu ya kichwa chako
and what is happening in your hands.
na kile kinachoendelea katika mikono yako.
Your life is controlled from the spiritual realm.
Maisha yako yanaendeshwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho.
As I adjust your spiritual realm today,
Sasa kama nilivyo katika ulimwengu wa roho leo,
the physical shall be adjusted.
ndivyo ambavyo kwenye ulimwengu wa kimwili leo utarekebishwa.
Lift up your hand.
Hebu inua mkono wako, sema Baba,
Say, Father, correct the atmosphere
rekebisha hali ya hewa iliyoko juu ya kichwa changu.
that is over my head. Say, Father,
Sema Baba,
correct the atmosphere
rekebisha hali ya hewa
that is over my head.
iliyoko juu ya kichwa changu.
Listen to this.
Sikiliza hili,
What happens over your head
kinachoendelea juu ya kichwa chako
is going to determine
kinakwenda kuamua
what happens in the physical.
kile kinachotokea katika ulimwengu unaonekana.
Don't fight your life
Usipigane na maisha yako katika mwili.
in the physical. That is why what we are doing
Ndio maana kile tunachofanya ni ya nguvu mno,
is so powerful. Because one of the things that affect the spirit realm
kwa sababu moja kati ya kitu kinachoathiri ulimwengu wa roho ni maombi, ni maombi, ni maombi, ni maombi, ni maombi.
is prayers. Is prayers. Is prayers. Is prayers. Is prayers. When you pray, you are affecting the spirit realm.
Unapoomba unaathiri ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho
And the spirit realm will affect the physical dimension.
utaanza kuathiri ulimwengu wako unaonekana.
The world is made up of different dimensions.
Sasa ulimwengu unafanywa na vitu ambavyo vina kina mbalimbali.
There is an invisible dimension.
Kuna viwango visivyoonekana,
But the invisible dimension
lakini vile viwango vinavyoonekana
governs the physical dimension.
huwa ndivyo vinavyofungua vile vinavyoonekana.
As we pray today, the heavens over your head is corrected.
Tunapoomba leo, mbingu juu ya maisha yako zinarekebishwa. Kabasia kabasia.
So what happened in the life of Job?
Sasa nini kilitokea katika maisha ya Ayubu?
It was very simple.
Ilikuwa ni rahisi mno.
There was a bad over his head.
Kulikuwa na vita juu ya kichwa chake.
There was a warfare.
Kulikuwa na vita.
And because of that warfare, things began to happen in the physical.
Kwa sababu ya ile vita, mambo yakaanza kutokea vibaya kwenye ulimwengu unaonekana.
What is happening to you is not a coincidence.
Kinachotokea kwako sio bahati mbaya.
What is happening to you is not a mistake.
Kinachotokea kwako sio bahati mbaya.
That is why some of you, you have some certain dreams.
Ndio maana baadhi yenu una baadhi ya ndoto.
You have some bad dreams.
Ulikuwa na ndoto mbaya na ghafla unaanza kuona kitu kinaanza kutokea.
And suddenly, you see something happen. And you say, hey, I have been having some bad dreams.
Unasema, hey, nimekuwa nikiota ndoto mbaya.
What was happening?
Sasa nini kilikuwa kinatokea?
There was a battle on the spirit.
Kulikuwa na vita kwenye ulimwengu wa roho.
What happens over your head
Kinachotokea juu ya kichwa chako
is what is going to produce what will happen in your life.
ndicho kinachokwenda kuzalisha kitakachotokea maishani mwako.
But as from today, may the blood of Jesus answer for you.
Lakini kuanzia leo, damu ya Yesu ijibu kwa ajili yako.
May the blood of Jesus answer for you.
Damu ya Yesu na ijibu kwa ajili yako.
And I tell people, look at your spiritual atmosphere.
Na wanaambia watu, hebu angalia hali yako ya hewa ya kiroho,
You will know what is happening in the physical.
utajua kinachotokea katika ulimwengu wa mwili.
We don't first succeed in the physical.
Kwanza tuanze kufanikiwa kimwili.
If you want to break through in the physical,
Kama unataka kupenya kimwili,
you must first break through in the spiritual.
lazima kwanza upenye katika ulimwengu wa roho.
If you must succeed in the physical,
Kama unataka kufanikiwa kimwili,
it becomes dangerous to succeed in the physical
inakuwa ni hatari kufanikiwa kwenye ulimwengu unaonekana
if you have not succeeded in the spiritual.
kama hujafanikiwa kwenye ulimwengu wa roho.
It is like a house that has no foundation.
Ni kama nyumba ambayo haina msingi.
And that is why when we come to programs like this,
Na ndio sababu tunapokuja kwenye mpangilio kama huu,
we are adjusting the spiritual realm.
tunarekebisha ulimwengu wetu wa kiroho.
We are building the success in the realm.
Tunajenga mafanikio yetu kwenye ulimwengu wa roho.
Your amen is lacking some audacity.
Amina yako inakosa mpangilio.
People might think
Watu wanaweza wakafikiri kwamba unapoteza muda,
that you are wasting your time. Like as this servant of God was giving his testimony,
kama huyu mtumishi wa Mungu alivyokuwa anashuhudia.
somebody might laugh.
Mtu fulani anaweza akamcheka kwamba sasa hii nini?
That what is this? You are just praying, ba, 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 ba.
Sasa baba, maigizo gani haya?
What is it? Wait.
Subiri, subiri.
Wait. What is happening?
Kile kinachotokea ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho.
The spiritual. The spiritual. The spiritual. When God wants to visit you,
Mungu anapotaka kukutembelea,
God will first visit your spiritual
kwanza Mungu atatembelea ulimwengu wako wa roho kabla hajakutembelea kimwili.
before visiting your physical. When God wants to change your life,
Mungu akitaka kubadilisha maisha yako,
He will first change your life
kwanza atabadili maisha yako katika ulimwengu wa roho.
in the realm of the spirit.
Kwanza
You will have a spiritual breakthrough.
utapata mpenyo kiroho, unaanza kutiririka.
You begin to flow. If you were sad,
Kama ulikuwa una huzuni, kama ulikuwa na migandamizo,
if you were depressed, you begin to have peace.
unaanza kupata amani ya moyo, unaanza kuwa na furaha ya moyo, unaanza kuwa na mpenyo katika ulimwengu wa roho.
You begin to have joy. You begin to have a breakthrough in the realm of the spirit. That is a sign that God is visiting you.
Sasa hiyo ni ishara kwamba Mungu anakutembelea.
When you take a car to the garage,
Unapopeleka gari kwenye garage, kama gari halitembei,
if a car is not working, the mechanic will not start by adjusting the paint.
yule fundi ataanza kwa kurekebisha rangi ya nje.
It is not the paint that is making the car not to work.
Sasa sio rangi inayosababisha gari lisitembee.
What the mechanic will do,
Fundi atakachofanya,
he will open the bonnet.
atafungua ile bonnet, kile kifuniko cha nje, ataenda ndani.
He will go inside. What is making the car not to work
Kile kinachofanya gari lisitembee sio kwenye tairi, sio nje, ni ndani.
is not on the cork. It's not outside. It's inside. Many people, They focus too much on the outside, on the outer, in the outward part of their life.
Watu wengi Yaani wao wako makini na maisha yao ya nje ya mwilini.
They are looking at the outside.
Sasa wao wanaangalia tu nje.
Things are not working.
Mambo hayaendi.
Things are not moving.
Mambo hayaendi.
That is the outward part.
Sasa hiyo ni nje.
But when God wants to adjust it,
Lakini Mungu akitaka kurekebisha,
God is going to go inside.
Mungu kwanza anaanzia ndani.
It is your spirit.
Ni roho yako.
God will begin to put your spirit on fire.
Mungu ataanza kuchochea moto ndani ya roho yako.
You will receive a spirit of intercession.
Utapokea roho ya maombezi.
You will receive the spirit of joy.
Utapokea roho ya furaha kwanza.
And you begin to break forth in the spirit.
Na unaanza kupenya kwenye ulimwengu wa roho.
I prophesy tonight.
Ninatabiri jioni ya leo.
Let there be a breakthrough in the realm of the spirit.
Hebu kuwepo na mpenyo katika ulimwengu wa roho.
Let there be a breakthrough in the realm of the spirit.
Kuwepo na mpenyo katika ulimwengu wa roho.
Let there be a breakthrough in the realm of the spirit.
Kuwepo na mpenyo katika ulimwengu wako wa kiroho.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I pray for you.
Ninakuombea.
Let there be a breakthrough in the realm of the spirit.
Hebu kuwepo na mpenyo katika ulimwengu wako wa kiroho.
When God wants to change your life,
Mungu akitaka kubadilisha maisha yako, anaanzia kwanza rohoni.
He starts in the spirit. The battle that is over your head
Vita vilivyoko juu ya kichwa chako
is going to determine
ndiyo inayokwenda kuamua kile kitakachotokea katika maisha yako.
what happens in your life. The realm of the spirit
Ulimwengu wa roho ndiyo inayoendesha kibali chako au kutokuwa na kibali.
is what controls your favor or your disfavor. The realm of the spirit is what controls your liberty
Ulimwengu wa roho ndio unaoendesha uhuru wako au vifungo vyako.
or your captivity. The realm of the spirit is what controls abundance or poverty.
Ulimwengu wa roho ndio unaoendesha wingi, utele au maskini katika maisha yako.
The realm of the spirit is what controls the amount of days that you will live on earth.
Ulimwengu wa roho ndio unaoendesha wingi wa siku zako ambao utaishi hapa duniani.
The realm of the spirit is what controls the size of your church.
Ulimwengu wa roho ndio unaoendesha ishara ya kanisa yako.
The realm of the spirit is what controls the success of your children.
Ulimwengu wa roho ndio unaoendesha mafanikio ya watoto wako. Labatia bazio.
And that's why,
Na hii ndio sababu.
are you blessed?
Je, umebarikiwa?
Are you blessed?
Je, umebarikiwa?
If I can change the atmosphere
Kama naweza kubadili hali ya hewa juu ya maisha yako, sasa naweza kubadilisha maisha yako.
over your head, then I can change your life. If I can change the atmosphere,
Kama naweza kubadilisha hali ya hewa mahali popote napokwenda, jukumu langu
wherever I go, my assignment is to affect the heavens that is over your head.
ni kwanza kuathiri mbingu zoko juu yako, kwa sababu kila mtu, hivi niongee na watu wa wapi?
Because everybody, where should I speak? Where should I speak? Where should I speak?
Niongee na watu wa upande upi?
Where should I speak?
Niongee na watu wa upande wapi?
And the Bible says, the Bible says, the Bible says in Deuteronomy,
Hebu ni Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu, na mbingu juu ya kichwa chako itakuwa chuma.
and the heavens over your head shall be iron. So everybody has a heaven over his head.
Kwa hiyo kila mtu ana mbingu juu ya kichwa chake.
There are some people, the heaven over their head is closed.
Kuna baadhi ya watu mbingu juu ya vichwa vyao zimefungwa.
There are other people, the heaven over your head
Kuna baadhi ya wengine mbingu juu ya kichwa chako zimefunguliwa.
is open. But I pray today, may the heaven over your head be open.
Lakini naomba jioni ya leo mbingu juu ya kichwa chako zifunguke.
Say it again.
Na kuombea jioni ya leo mbingu juu ya kichwa chako zifunguke.
Say it again.
Ninakuombea jioni ya leo mbingu zako juu ya kichwa chako zifunguke.
And what affects your heaven?
Na kile ni nini kinachoathiri mbingu zako?
It is prayers.
Ni maombi.
And the Bible says, as Jesus began to pray,
Na Biblia inasema Yesu alipoanza kuomba,
the heaven over his head opened.
mbingu juu ya kichwa chake zikafunguka.
As Jesus was praying, when he was baptized,
Yesu alipokuwa naomba, alipokuwa amebatizwa, Biblia inasema alipoanza kuomba
the Bible says, as he began to pray, the heavens opened.
mbingu zikafunguka.
So what opens heaven
Sasa kile kinachofungua mbingu
is a dimension of prayers.
ni kile kina cha maombi.
Maleka baraka lekabadabosa.
Maleka baraba leka badabo.
What opened heavens?
Kinachofungua mbingu maombi, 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 maombi.
Prayers, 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 prayers. After this encounter, receive the spirit of prayers.
Baada ya kukutana, pokea roho ya maombi.
And that's why
Na ndio sababu Biblia inasema
the Bible says, your will be done
mapenzi yako yatimie duniani
on earth as it is in heaven.
kama ilivyo mbinguni.
So,
Kwa hiyo
listen to this.
hebu sikiliza hili.
There is a heaven over your head.
Kuna mbingu juu ya kichwa chako,
But what happens in the physical
lakini kile kinachotokea mwilini
is determined by what is happening over your head.
kinaamuliwa na kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wako wa kiroho juu ya kichwa chako.
Try to get a breakthrough in the spirit,
Hebu jaribu kwanza kutafuta mpenyo kwenye ulimwengu wa roho,
and things will open up in the physical.
na mambo yatabadilika na kufunguka katika ulimwengu wako wa kimwili.
People can be laughing at you
Watu wanaweza kuwa wanakucheka
that all you are doing is just prayers.
kwamba wewe ni maombi tu ndio umekazania.
Don't worry.
Usiogope.
What you are doing, you are affecting the heavens over your head.
Kile unachofanya unaathiri vizuri mbingu zako juu yako.
Your will be done
Mapenzi yako yatimie
in heaven, on earth,
mbinguni, duniani kama mbinguni, kama ilivyo mbinguni.
as it is in heaven. So, whatever happens in your life
Kwa hiyo chochote kinachotokea katika maisha yako
is determined by what is happening over your head.
kinaamuliwa na kile kinachotokea juu ya kichwa chako kwenye ulimwengu wa roho.
I pity people that neglect the spirit realm.
Ninawahurumia watu ambao hawaelewi, wanadharau mambo ya kiroho.
If you approach life only in the physical dimension,
Wewe kama unakabiliana na maisha tu kimwili, yani umepoteza milele.
you have lost before the time. If you approach life
Ukiyakabili maisha
only in the physical dimension,
katika tu kiwango cha kimwili, sasa yani umeshashindwa, kwa sababu maisha haya yanaanzia hapa kabla hajashuka kuja hapa.
then you have already failed. Because this life begins up here before it comes down here. As from today, let the heavens over your head, let it be adjusted.
Na kuanzia leo, hebu mbingu juu ya kichwa chako, mbingu juu ya kichwa chako zirekebishwe.
Stand on your feet.
Hebu simama. Kabazia.
And that is why
Na hii ndio sababu
don't neglect your dreams.
usidharau ndoto unazoziota.
Your dreams
Ndoto zako,
is a reflection
ndoto zako ni kiangazisho
of what is happening over your head.
wa kile kinachoendelea juu ya kichwa chako kwenye ulimwengu wa roho.
There is a certain dream that when you see it coming over and over,
Kuna baadhi ya ndoto unapoona zinakuja kwako kwa kujirudia rudia,
know that the realm of the spirit is trying to send you an information.
tambua kwamba ulimwengu wa roho unajaribu kukuletea taarifa.
Though we walk in the flesh,
Japo tunaenenda katika mwili,
we don't war in the flesh.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Our battle are not physical.
Vita vyetu si vya kimwili.
Ephesians chapter 6, we wrestle not against
Waefeso 6, hatupigani kwa nyama na damu.
flesh and blood,
Sisi hatupigani kwa damu na nyama, bali juu dhidi ya falme na mamlaka.
but against principalities. Some of you, you are here.
Baadhi yenu mko hapa
You are not even aware that there is an argument over your head.
hata utambui kwamba kuna ubishi juu ya kichwa chako.
Job did not know that Lucifer was arguing with Jehovah.
Ayubu hakujua kwamba Lucifer alikuwa anabishana na Jehova.
He did not know.
Hakujua.
He was calm.
Yeye alikuwa ametulia na kula maisha, alikuwa tu kawaida, lakini kulikuwa na vita juu ya kichwa chake.
He was normal. But there was a battle over his head. There are some of you, as we are talking,
Baadhi yenu hapa tunapoongea sasa hivi,
there is a certain argument in the realm of the spirit,
kuna baadhi ya mabishano yanaendelea juu yako kwenye ulimwengu wa roho, na wewe hata hujui hapa.
and you are not aware. But from today, may the blood of Jesus speak for you.
Lakini kuanzia leo, damu ya Yesu ikunenee.
May the blood of Jesus speak for you.
Damu ya Yesu inene kwa ajili yako.
May the blood of Jesus speak for you.
Damu ya Yesu inene kwa ajili yako.
May the blood of Jesus speak for you.
Damu ya Yesu inene kwa ajili yako.
May the blood of Jesus speak for you.
Damu ya Yesu inene kwa ajili yako.
Any battle over your life,
Vita vyovyote juu ya maisha yako, Mungu akupe ushindi.
may God give you victory. May God give you victory.
Mungu akupe ushindi.
May God give you victory.
Mungu akupe ushindi.
Every battle over your family,
Vita vyote juu ya familia yako, vita vyote juu ya maisha yako, hiyo vita haitaharibu maisha yako.
every battle over your life, that battle will not destroy you. Rakabalosia, Elabadosh, Lebelabado.
Rakabalosia, labadosh, lebadabada.
And that is why there are times you don't feel like praying.
Na hii ndio sababu kuna wakati yani hauwezi hata kuomba,
There are times you don't feel like praying.
yani kuna wakati hata hauwezi kuomba, na ghafla Roho wa Bwana atakuja juu yako na utaanza kuomba, na utaanza kuomba.
And suddenly, the Spirit of God will come upon you and you begin to pray. And you begin to pray. What is happening?
Nini kinachotokea?
There is a battle that is over your head.
Kuna vita juu ya kichwa chako na wewe hujui.
And you don't know. Suddenly, you are eating your food and you feel a burden
Ghafla unakula chakula na unahisi mzigo kwamba unatakiwa kuomba, na unaanza kuomba, na hiyo vita imeharibiwa.
that you have to pray. And you begin to pray. And that battle is destroyed. I prophesy as from today, let the heavens be open.
Ninatabiri kuanzia leo, mbingu zifunguke juu yako,
Let the heavens be open.
mbingu zifunguke juu yako.
My wife was talking to me the story of this man.
Mke wangu alikuwa anaongea na ananisimulia hadithi ya huyu mtu.
As I'm speaking, the Spirit of God is resting upon people.
Ninapoongea, Roho wa Bwana anakuja juu ya watu hapa.
As I'm speaking now,
Ninapoongea sasa hivi, nifuatilie.
follow me. My wife was telling me the testimony of this man.
Mke wangu alikuwa ananipa ya ushuhuda wa mtu huyu,
It's a husband and a wife.
ni mume na mke.
The man woke up in the night.
Mtu huyu mwanaume alikuwa anaamka usiku, anaamka usiku
And he woke up in the night. And he had a burden to pray.
na anapata mzigo wa kuomba.
He shook the wife.
Anamtikisa mke wake kwamba asali, ninahisi uamke tuombe.
That, honey, I feel like let's pray. The wife got angry.
Mwanamke yule mke wake anakasirika kwamba tatizo nini unanisumbua sumbua, nimechoka, kwani mimi nataka nipumzike.
I said, what is the problem? I am tired. Allow me to rest. They began to argue.
Wanaanza kubishana, wanaanza kubishana.
They began to quarrel. As they were quarreling, some few minutes,
Wanapobishana, ghafla baada ya dakika chache, mtoto wao akiwa chumba kingine anapata tatizo na akafa.
their child in the other room had a problem and died. And when the other child cried,
Na mtoto mwingine akalia, mama, mama, kabla baba hajaenda, mtoto anaweweseka.
mommy, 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 before the father came, the child was going. What was happening?
Nini kilikuwa kinatokea?
There was a battle in the realm of the spirit, and the man felt it.
Kulikuwa na vita kwenye ulimwengu wa roho, na huyu mtu akaishi, lakini badala ya kuomba wakaanza kuzozana.
But instead of prayers, they began to argue. Be careful.
Uwe makini,
Listen.
sikiliza, sikiliza.
Listen. I speak as a prophet.
Ninasema kama nabii,
When you feel the burden to pray,
unapohisi mzigo wa kuomba, omba,
pray, pray,
Unaweza ukawa unaokoa maisha yako.
You might save a life.
Unaweza ukaokoa maisha yako.
When you feel the burden,
Unapohisi mzigo, usifumbe kinywa chako.
don't close your mouth. You might be in the taxi
Unaweza ukawa ndani ya taxi na unahisi, usiseme watu wananiangalia.
and you feel it. Don't say people are looking at me. Forget about the people.
Sahau habari ya watu.
I prophesy, the heavens are open.
Ninatabiri mbingu zako zitafunguka.
The heavens are open.
Mbingu zako zinafunguka.
Can I talk to you?
Hebu niseme na wewe, unapoenda ofisini kwako,
When you go to your office, maybe you sit on your office and you feel like praying, you can just withdraw.
labda umekaa ofisini na unahisi uombe, unaweza ukasogea tu nyuma, anza kuomba.
Go somewhere. Maybe as you start to pray,
Na yamkini unapoanza kuomba hauwezi kuhisi.
you don't feel it. It is a warfare.
Ni vita, ni vita.
It is a warfare. How many people have lost battles
Watu wangapi wameshindwa vita kwa sababu walikataa kufuata
because they refuse to follow the instincts of the Spirit?
maelekezo ya Roho Mtakatifu?
There are times you lie in the night,
Kuna wakati huo unafika usiku unapokuwa umelala na Roho wa Bwana anakuamsha na unasema umechoka.
and when you are sleeping, and the Spirit of God comes and wake you up, and you say, I'm tired. After today, may the spirit of intercession come.
Baada ya leo roho ya maombi ije juu yako
May you be the intercessor
na ufanyike mwombezi juu ya familia yako.
over your family. May you be the intercessor over your marriage.
Uwe mwombezi juu ya ndoa yako.
Somebody shout amen.
Tufanye aseme amen.
Shout amen.
Sema amen.
Shout amen.
Sema amen.
May you be sensitive.
Hebu uwe makini. Baba
May you be sensitive.
uwe makini.
And because the Spirit of God, the Spirit of God will begin to speak to you.
Roho wa Bwana ataanza kusema na wewe, lakini lazima uwe makini.
But you must be sensitive. When you are sensitive, your prayers can save a life.
Unapokuwa makini, maombi yako yanaweza yakaokoa maisha yako.
Your prayers can save the nation.
Maombi yako yataokoa taifa.
Your prayers can save a family.
Maombi yako yataokoa familia.
Your prayers can save a child.
Maombi yako yatamwokoa mtoto.
Your prayers.
Maombi yako.
I have come tonight.
Nimekuja jioni ya leo, nimekuja kutabiri.
I have come to prophesy. There is a revival.
Kuna uamsho, kuna uamsho, kuna uamsho.
There is a revival. There is a revival. Elabada.
Elapata.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
The devil will not kill your child.
Shetani hataua mtoto wako, hataua mtoto wako, hataua familia yako.
He will not kill your child. He will not kill your family. May the Lord give you the spirit of intercession.
Bwana akupe roho ya maombezi, la upate, unaenda kupokea kabla haijatimia.
May you have the spirit you are going to see before it comes to pass. As I stand here today, I raise you up as a prophetic intercessor.
Ninaposimama hapa leo, ninakuinua juu kama mwombezi wa kinabii.
Somebody shout amen.
Hebu sema amen.
I say I raise you up as a prophetic intercessor
Ninakuinua juu kama mwombezi wa kinabii katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Tonight, the Lord told me, help this lady now, just help her.
Jioni ya leo Bwana aliniambia, hebu saidia huyo mwanamke.
Now, when people are under the anointing,
Watu wanapokuwa chini ya upako,
don't never look at them as if they are exaggerating.
usiwaone kana kwamba wanaigiza,
Because at times in the church,
kwa sababu kuna wakati kanisani
when we see people under the anointing,
tunapoona watu wako chini ya upako,
we look at them as if they have a problem.
tunaona kama wana mapepo au wana matatizo.
They have no problem.
Hawana tatizo.
They are just sensitive to the move of the Holy Ghost.
Wao wamekuwa makini kwa mtembeo wa Roho Mtakatifu.
The church is like the hospital.
Kanisani sio hospitalini.
I feel a mantle tonight.
Ninahisi vazi jioni ya leo.
What I hear the Lord saying,
Kile nachosikia Bwana anasema,
spiritual gifts are being released.
vipaji vya kiroho vinaachiliwa,
Spiritual gifts are being released.
karama za kiroho zinaachiliwa.
If you are a military man, something will happen now.
Kama wewe ni mwanajeshi, kitu fulani kitatokea leo.
Now, I just need only one person there is okay. One person, don't distract.
Mtu mmoja tu anatosha.
Just one person there is okay.
Mtu mmoja tu anatosha kumsaidia.
Now, look at this.
Hebu ona hiki.
When you are a military,
Unapokuwa mwanajeshi,
what the government does,
kile serikali inafanya,
he gives you weapon.
inakupa silaha.
Follow me.
Nifuatilie.
Follow me.
Nifuatilie.
Because something will happen now.
Kuna kitu kitatokea sasa.
Follow this.
Fuatilia hili.
When you are a military,
Unapokuwa jeshini,
the responsibility of your government
wajibu wa serikali yako ni kukupa silaha.
is to give you weapons. A military is good for nothing without a weapon.
Mwanajeshi sio chochote bila silaha.
If you are a military
Kama wewe ni mwanajeshi na hauna silaha, hakuna atakaye kuogopa.
and you have no weapon, nobody will be afraid of you. Now listen to this.
Sasa sikiliza hiki.
God is going to equip you.
Mungu anakwenda kukuvisha silaha.
You cannot be an intercessor.
Huwezi kuwa mwombezi
You don't have the gift of vision.
na hauna karama ya kuona.
You cannot be an intercessor.
Huwezi kuwa mwombezi
You don't hear God.
huku haumsikii Mungu.
You cannot be an intercessor.
Huwezi kuwa mwombezi
You don't see in the spirit.
hauoni katika ulimwengu wa roho.
You cannot be an intercessor.
Huwezi kuwa mwombezi
You don't have the gift of the spirit.
hauna karama za Roho Mtakatifu.
As I speak now, God is going to distribute some gift of the spirit.
Ninapoongea sasa hivi, Bwana anakwenda kugawanya baadhi ya karama za rohoni. Leka pazia kabalia.
Yes.
Ndio.
Some gift of the spirit are being distributed.
Baadhi ya karama za rohoni zinagawanywa jioni ya leo.
As I pray now,
Ninapoomba sasa, ninasikia Bwana anasema
I hear the Lord says, some of you will receive what I call new tongues.
baadhi yenu mtapokea lugha mpya.
New tongues.
Lugha mpya.
Your tongues will change.
Ndimi zako zitabadilika.
The way you were praying in tongues,
Namna ulivyokuwa unanena kwa lugha kuna kwenda kubadilika.
it is going to change. I call it the gift of tongues.
Ninaita ni karama ya kuomba katika roho.
Some of you, you were only praying in one language.
Baadhi yenu mlikuwa mnaomba tu kwa lugha moja,
But the Spirit of God is going to give you diverse language now.
lakini Roho Bwana anakwenda kukupa lugha mbalimbali.
As I pray now,
Ninapoomba sasa,
ushers, watch.
wahudumu angalieni,
There are 17 people here.
kuna watu hapa 17.
The Spirit of God is going to fall upon them.
Roho Bwana anakwenda kushuka juu yao.
I hear the gift of tongues.
Nasikia karama ya lugha.
Some of you, your eyes will be open.
Baadhi yenu macho yenu yatafunguliwa,
You begin to see in the realm of the Spirit.
utaanza kuona katika ulimwengu wa roho. Leka pazia palia elebatabata.
I pray for you in the name of Jesus.
Ninakuombea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. That is it upon you, yes.
Hiyo mzigo juu yako, hiyo iliyoko juu yako, ninakuombea katika ulimwengu wa roho.
That is it upon you. I pray for you in the realm of the Spirit. May God equip you as an intercessor.
Mungu akuvike silaha kama mwombezi.
May God equip you as an intercessor.
Mungu akuvike silaha.
May God equip you as an intercessor.
Mungu akuvike silaha kama mwombezi.
Somebody shout amen.
Mtu fulani aseme amen.
Somebody shout amen.
Mtu fulani aseme amen.
As I pray for you,
Ninapokuombea sasa,
all you need to do is to say amen.
kile unachotakiwa kusema ni amen.
Yes, yes.
Ndio, ndio.
There is a woman called Esther.
Kuna mwanamke hapa anaitwa Esther.
God is visiting you now.
Mungu anakutembelea sasa.
Esther, God is visiting you.
Esther, Mungu anakutembelea. Leka pazua, leka pazua.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
May you be equipped.
Uvikwe silaha.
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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Leka patapata.
Lift up your two hands.
Hebu inua mikono yako miwili. Lakabariaba. Elabadabada. Elabadabada.
Every battle over your head.
Kila vita juu ya vichwa vyako.
Every battle over your head.
Vita vyote juu ya kichwa chako.
May the Lord deliver you.
Bwana na akufungue.
May the Lord deliver you.
Bwana na akufungue.
Somebody shout amen.
Mtu fulani aseme amen.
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 As I pray today, your heavens are open.
Ninapoomba leo, mbingu zako zinafunguka.
Your heavens are open.
Mbingu zako zinafunguka.
Your heavens are open.
Mbingu zako zinafunguka.
Shout amen.
Sema amen.
As I am praying, all you shall say is amen.
Ninapoomba, kile unachotakiwa kusema ni amen.
As I pray, all you shall say is amen.
Ninapoomba, unachotakiwa kusema ni amen.
As I pray, all you shall say is amen.
Ninapoomba, unachotakiwa kusema ni amen.
May your heavens be open.
Mbingu zako zifunguke.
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 May you break through.
Na upenye.
May you break through.
Na upenye.
May you break through.
Upenye.
May you break through.
Upenye.
May you break through.
Penye.
May the fire fall.
Moto uje juu yako.
May the fire fall.
Moto uje.
May the fire fall.
Moto uje.
May you break through that witchcraft.
Na upenye. Wa uchawi.
May you break through that demonic force.
Upenye. Uwe nguvu za kipepo.
May you break through that blockage.
Upenye. Hiyo kizuizi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
May God arise in your life.
Mungu ainuke kwa ajili ya maisha yako.
May God arise in your life.
Mungu ainuke katika maisha yako.
May God arise in your life.
Mungu ainuke katika maisha yako.
May God arise.
Mungu ainuke.
Shout amen.
Sema amen.
Shout amen.
Sema amen.
Shout amen.
Sema amen.
Shout amen.
Sema amen.
May God arise.
Mungu ainuke.
I prophesy.
Ninaomba, ninatabiri, ni majira mapya, ni majira mapya, ni majira mapya.
I prophesy. It's a new season. It is a new season. It is a new season. Rakabalo.
La kabara, la patoto, ninaachilia, ninaachilia vipawa vya Roho Mtakatifu, ninaachilia karama za Roho Mtakatifu sasa hivi.
Elabadodo. I release. I release the gift of the Spirit. I release the gift of the Spirit right now. Receive it.
Pokea, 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 pokea.
Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Elabado.
Elepato, lepatoba, elepataba, elabadaba, elabadaba.
Renabado. Elabadabado. Emabababa. Edotabado. I deliver you from that witchcraft.
Ninakufungua kutoka kwenye uchawi, ninakufungua kutoka kwenye kizuizi hicho, ninakufungua katika jina la Yesu.
I deliver you from that blockage. I deliver you in the name of Jesus. Let the fire fall.
Moto uje, moto uje, moto uje.
Let the fire fall. Let the fire fall. Elabadodo.
Lapatoto, lapatoto, umefungua kitu fulani kinatokea.
Elabadodo. Something is happening. Something is happening. Rekabado.
Weka pato, labadabadaba, labadabadaba.
Ilabadabadabado. Ilabadabadabado. I pull altars down.
Ninavunja madhabahu, ninaangusha madhabahu, kila madhabahu kwenye kijiji chako, kila madhabahu kwenye familia yako, kila madhabahu kinyume cha maisha yako, kila madhabahu Tanzania, kila madhabahu kwenye mji huu, kila madhabahu inakuzuia watu, kila madhabahu ya umaskini, kila madhabahu ya kutoa mimba, kila madhabahu ya uchawi ninaivunja, ninaishusha, nazishusha.
I pull down the altars. Every altar in your village, every altar in your family, every altar against your life, every altar in Tanzania, every altar in this city, every altar blocking the people, every altar of poverty, every altar of miscarriage, every altar of witchcraft, I pull them down. I pull them down. I pull them down. Radada.
Lakato, elabata, elabata, rekamato.
Elabada. Elabadado. Rekamado. I bring you out.
Ninaangalia, ninakutoa nje, ninakutoa nje, ninakutoa nje, ninakutoa nje.
I bring you out. I bring you out. I bring you out. I bring you out. Every altar.
Kila madhabahu nimekuja leo kama nabii, kila madhabahu, elondabato, elabatoba.
I come today as a prophet. Edako. Rekabado. Ilonabadodo. Ilabadodo. There is fire.
Kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto.
There is fire. There is fire. There is fire. Lift up your hands.
Inua mikono juu, inua mikono juu.
Lift up your hands. Something will happen now.
Kitu fulani kinatokea, kitu kinatokea.
Something will happen now. I feel the fire.
Ninaona moto, ninaona moto.
I feel the fire. Hello, Dabado.
Elabatoba.
Today is today.
Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo.
Today is today. Today is today. Radado.
Lekatoa, alabatoba.
Elobababa. Yes, woman.
Ndio.
Yes, woman.
Mwanamke, mwanamke,
Yes, woman. Hey! Hey! Shadado.
Sabato.
Ekabado dabado. Ilabadabadabado. Ilabadabadabado. Ilabadaba. Lift up your hand.
Inua mikono juu.
There is fire.
Moto, Kuna moto.
There Is fire. There is fire.
Kuna moto.
Choir, receive that fire.
Makwaya. Kwaya, pokea moto.
Receive that fire.
Pokea moto kwaya.
Receive that fire.
Pokea moto kwaya.
I release it upon your life.
Ninaachilia juu ya maisha yako.
May the Lord open your eyes.
Bwana fungue macho yako.
May the Lord give you the voice of an angel.
Bwana akupe sauti juu ya malaika.
May the Lord equip you.
Bwana akutie nguvu.
May the Lord lift you up.
Bwana akuinue juu.
May the Lord, I prophesy, the heavens are open.
Bwana ninakuombea. Mbingu zimefunguka.
The heavens are open.
Mbingu zimefunguka.
Let there be a breakthrough.
Kutakuwepo na penyo.
Let there be a breakthrough in the realm of the spirit.
Kuwepo na penyo kwenye ulimwengu wa roho.
Lakabo, Shadado, Shadado.
Lekapo chakato chakato.
When I say one, you will shout Jesus.
Ninaposema moja, utasema Yesu.
You will shout Yesu.
Utasema Yesu.
When I say two, you will shout Yesu.
Nikisema mbili, utasema Yesu.
When I say three, you will shout Yesu.
Nikisema tatu, utasema Jesus.
Something will break.
Kitu fulani kitavunjika.
Are you prepared?
Na
Are you prepared?
Je, umejiandaa?
Are you prepared?
Je, umejiandaa?
Are you prepared?
Je, umejiandaa?
Don't be distracted.
Lekabatwa.
Don't be distracted.
Usisumbuliwe, usishangae.
Don't pray for her.
Msimuombe, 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 msimuombe.
Don't pray for her. Don't pray for her. Don't pray for her. When I am here, just hold her.
Ninapokuwa hapa, wewe usiwamshi.
Edabado.
Elabato imandatata ikabatoto ilotototo ilabatoto ilabatoto.
Emanonono. Ekabadodo. Ilodododo. Ilabadodo. Ilabadodo. Are you prepared?
Je, umejiandaa?
Are you prepared?
Je, umejiandaa?
The fire is burning.
Moto unawaka.
I feel the fire.
Ninahisi moto.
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 Hey!
Hey!
When I say one, shout Jesus.
Nikisema moja, sema Yesu.
When I say two, say Jesus.
Nikisema mbili, sema Yesu.
Wow!
Moja,
Yes!
Jesus.
Two!
Mbili, Jesus.
Yes! Three!
Tatu, Jesus.
Yeah! Receive the fire.
Pokea moto.
Receive the fire.
Pokea moto.
Made Kabado.
Lande kabato.
I open the door for your favor.
Fungua mlango kwa ajili ya upendo.
I open the door to the next level.
Pokea mlango kwa ajili ya viwango vingine.
I open the door to the next level.
Ninafungua mlango kwa ajili ya viwango vingine.
You will not die, but you shall live.
Hautakufa bali utaishi.
You will not die, but you shall live.
Hautakufa bali utaishi.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
I deliver you from witchcraft.
Ninakufungua kutoka kwenye uchawi.
I deliver you from the power of your village.
Ninakufungua kutoka kwenye nguvu ya vijijini kwako.
I deliver you from the forces of your
Ninakufungua kutoka kwenye nguvu ya labato labato labadabadabada labadabada.
Labado, Labado, Rakabadabadabada, Ilodabado. I hear the Lord says, I hear the Lord says, you are coming out.
Ninasikia Bwana anasema, nasikia Bwana anasema
You are coming out.
wanatoka, unatoka nje, unatoka nje, binti yangu, unatoka, unatoka kutoka kwenye nguvu, unatoka kutoka kwenye kukataliwa, unatoka kutoka kukataliwa, unatoka kutoka kwenye ufungwa, unatoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
You are coming out. My daughter, you are coming out. You are coming out from that power. You are coming out from rejection. You are coming out from rejection. You are coming out from celibacy. You are coming out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Say, Father.
Sema Baba, sema Baba, ninapokea.
Say, Father, I receive. Say, Father, I receive the fire, the fire, the fire, the fire.
Sema Baba, ninapokea moto, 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 moto.
Say, Father, let the fire flow in my life.
Sema Baba, moto uje, moto uje katika maisha yangu.
Say, Father, say, Tata, say, Tata, say, Tata, let the fire flow, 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 flow.
Sema Baba, sema Baba, sema Baba, sema Baba, moto uje, moto uje, moto uje, unijaze.
Receive, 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 receive.
Pokea, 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 pokea.
Shadaba,
Sababa
Elamano, Elododo, Kabadabado.
elandamo ledoto kabata.
And I pray for you.
Ninakuombea, hautakufa bali utaishi.
You will not die, but you shall live. You will not die, but you shall live.
Hautakufa bali utaishi.
May the Lord deliver you.
Bwana akufungue.
May the Lord deliver you.
Bwana akufungue.
I pray every altar, every altar, every altar against your life, destroy, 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 destroy.
Ninaomba kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu ambayo iharibiwe, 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 iharibiwe.
Lift up your hands.
Inua mikono juu.
There are still some people in the hall.
Bado kuna watu huko.
There are still some people in the hall.
Kuna baadhi ya watu huko.
The fire shall fall.
Moto utakuja juu yao.
The fire shall fall.
Moto utakuja juu yao.
The fire shall fall.
Moto utakuja juu yao.
Rakabado.
Rakabato.
Allow her, allow her.
Mruhusuni, mruhusuni.
Allow her, allow her.
Mruhusuni, mruhusuni.
Ikaba, allow her.
Mruhusuni, mwacheni.
Rekabado.
Mwacheni, mwacheni.
Ilabazua.
Labatia.
Ikabada.
Ikapata.
Only one person watch over her.
Mtu mmoja tu, mtu mmoja tu.
Lekabaziaka.
Elabakata siapa.
Shadow.
Etapo.
Yakabado.
Yakabato.
Shout Jesus.
Sema Yesu.
La. Mikebeiro Sika.
Rekebo hizo sika.
They have said. They have said.
Wametumwa.
They have said
Wametuma, wamesema kwamba wamesema hautainuka.
that you will not arise. They have said your life is over.
Wamesema maisha yako yamekwisha.
They have said Yakabazuakata.
Wamesema yakapatwa kata.
I come tonight.
Nimekuja jioni ya leo.
I open the door.
Ninafungua mlango.
I open the door.
Ninafungua mlango.
You are free from the grave.
Uko huru kutoka kwenye kaburi.
You are free.
Uko huru.
I hear the Lord says, I am equipping I am equipping the warriors
Nasikia Bwana anasema, ninawavika silaha mashujaa sasa hivi.
right now. Right now.
Sasa hivi.
That is it.
Pokea.
Hold on.
Where?
Where are ushers? Where are they?
Wahudumu wako wapi?
La barrière.
La barrière.
Lift up your hands.
Inua mikono juu.
Let the fire fall here.
Moto uwe uje juu yako.
Let the fire fall.
Moto uje.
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 When I shout one, you shout fire.
Nikisema moja, utasema moto.
When I say two, you shout fire.
Nikisema mbili, utasema moto.
When I say three, you shout fire.
Nikisema tatu, utasema moto.
One,
Moja,
two,
mbili,
three,
tatu.
I pray for you.
Ninakuombea.
Leave for you are glorious
Kwa ajili ya utukufu wako.
and you are worthy to be praised. You are the Lamb. Lift up your hands.
Inua mikono juu.
Upon the throne. You live Everybody lift up your hands now.
Hebu inua mikono yako juu.
Oh, hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah.
Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah.
Oh,
Hey, yeah, yeah. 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 Hey, yeah, yeah.
Listen to this. Hey, yeah, yeah. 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 Hey. Oh,
One more time.
Hey, Baba.
Kila mmoja hivi.
Oh. Anybody that is sick,
Yeyote ambaye
I declare you healed.
ninatamka uko huru.
I declare you healed.
Ni yeyote aliye mgonjwa ninatamka umeponywa.
Be healed.
Ponya.
Be restored.
Rejeshewa afya.
May the Lord heal you.
Mungu akuponye.
May the Lord restore you.
Bwana akurejeshe.
May the Lord deliver you from that disease.
Bwana akufungue kutoka kwenye hayo maradhi.
May your soul be restored.
Nafsi yako irejeshwe.
May the Lord restore your life.
Bwana arejeshe maisha yako.
May you not see shame.
Na usione aibu tena.
May you not die.
Usife.
May you not die.
Usife.
May the Lord heal you now.
Hebu Bwana akuponye sasa.
May the Lord restore you.
Bwana akurejeshe.
I pray for you.
Ninakuombea.
Let the wind
Ponywa.
Let the wind Let it blow.
Uponwe. Upepo uvume juu yako.
Let it blow.
Uvume.
Let it blow.
Upepo uvume.
Let it. Shh. Silent everywhere now.
Ukimya kila mahali. Ukimya.
Just the keyboard.
Hebu wanyamazishani.
Silent.
Ukimya.
Oh God. Yes. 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 That is the Spirit of God.
Kuna roho wa Bwana hapa.
Ooh. Receive the Spirit of God.
Pokea roho wa Bwana.
May the Lord restore you.
Bwana na akurejeshe.
May the Lord strengthen you.
Bwana na akutie nguvu.
May the Lord equip you.
Bwana akuvike silaha.
Receive the glory of God.
Pokea utukufu wa Bwana.
This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. What I'm doing, I'm changing the atmosphere of your life.
Ninachofanya nabadilisha hali ya hewa juu ya maisha yako.
Somebody will just begin to cry. You don't know why you are crying.
Mtu fulani ataanza kulia na hutajua analilia nini.
Tears are just coming out of your eyes.
Machozi yanatiririka kutoka kwenye macho yako.
It is the Spirit of God crying in you.
Ni Roho wa Bwana anakuliza.
Living in me. And I say, I'm not.
I lost without you. Oh Lord, and
Oh, I'm not.
I'm nothing without you. I'm nothing without you.
Oh, I'm not. Can somebody lift up your hand?
Hebu mtu fulani inua mikono juu.
This is the glory of God. It's the glory.
Pokea utukufu wa Bwana.
Yeah.
I'm just before you, God.
I'm just before you. One more time. Oh, oh, oh. And
I'm just before you.
Can somebody lift up your hands? I'm before
without you.
I'm lost without you.
I'm lost without you.
One more time, lift up. Somebody say, I'm just before you. I'm just,
I'm lost without you. I'm lost without you.
I'm just before you. Lift up your hands.
Hebu inua mikono yako.
May the Lord restore you.
Bwana aje juu yako.
As you leave this place,
Unapotoka mahali hapa,
let the fresh fire of God rest upon your life.
hebu moto mpya Bwana uje juu yako.
Father God, I pray, impact us all with the spirit of prayers.
Baba Mungu, ninaomba utubatize kwa roho ya maombi.
Take us to the next level.
Tupeleke katika viwango vingine.
Take Us to the next dimension.
Tupeleke katika kina kingine.
May us break forth in the realm of the spirit.
Hebu tupenye katika ulimwengu wa roho.
May we touch the heights we have never touched.
Hebu guse maisha ambayo hujawahi kugusa.
May we see in a precision we have never seen.
Hebu tuone kiwango ambacho hatujawahi kuona.
May the rivers of living water flow.
Hebu mito ya maji yaliyo hai itiririke.
As you leave this place, receive the spirit of life.
Unapotoka mahali hapa, Pokea roho ya uzima.
Receive the spirit of life.
Pokea roho ya uzima.
Receive the spirit of life.
Pokea roho ya uzima.
Nobody shall die in your family.
Hakuna atakayekufa katika familia yako.
Nobody shall die at the end of this year.
Hakuna atakayekufa mwisho wa mwaka huu.
Let the spirit of life dominate.
Roho ya uzima ije juu yako.
Begin to pray in tongues.
Hebu anza kuomba katika roho.
Lift up your eyes, pray in tongues.
Anza kunena kwa lugha.
Pray in tongues.
Anza kunena kwa lugha. Ikerabadaba.
Pray in tongues, pray in tongues.
Omba, omba, omba kwa kunena kwa lugha.
Somebody pray in tongues.
Mtu fanya nene kwa lugha.
Somebody cry.
Mtu fanya nena kwa lugha.
Can you cry?
Omba.
Begin to cry, cry.
Anza kuomba, anza kuomba.
Cry, cry.
Hebu omba.
Cry, cry.
Lia, lia, lia.
Go ahead, go ahead.
Endelea, endelea, endelea.
Let the fire burn.
Moto wake.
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 Somebody pray.
Tufani omba.
Somebody pray.
Tufani omba.
Somebody pray.
Tufani omba.
Somebody pray.
Tufani omba.
Somebody cry.
Tufani lia.
Omba dakika mbili gata barakata pata. Rekekekekekeke. Sakapareketekete.
Lift up our hands, our two hands before the heavens. Just say, I need more of you. Nakuhitaji zaidi Roho Mtakatifu. Mwambie tu hivyo, alafu ingie kunena kwa lugha. Hatuna haja ya kukimbizana mbele ya uwepo wa Mungu. Sema tu nakuhitaji zaidi Roho Mtakatifu. Alafu uanze kunena kwa lugha kwa dakika 2, 3, 4, 5 hivi. Sema tu nakuhitaji zaidi. I need more of you, Holy Spirit. Harikatapasha, rababababa, raputapatapatapo, ekapatoka, aya, aya, rapapuka, sepetepetapa, sapatapatapa, sapatapatapatuka, rakapapapapa, rekekekeke. Pray in tongues, pray in tongues. Omba katika lugha, ongeza sauti yako. Raposhaka, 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 azokozokozo, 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 rabababa, rekekepeta, rabababa, osazakazaka, rababa, pro, pro, pro. Where is my shofar? Where is my shofar? Rabababa, osaka parabasa, rabababa, zoprobotopoto, rao, sekepata, sekeparakata. Siarabosaka, that's no one. Sapato, Saporika Tapato, Rababababa, Ozarazo, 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 Praseke, Zepe, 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 Zapramandokosha, Zabarabaraba, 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 Zepe, Tepe, Tepe, Te, Rabadapatapata, Zabrabashaka, Raboshaka basi, Rabarabazabara, Rebelebezebetebe, pre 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 pre, chochea kilichoko ndani. Tuna dakika chache. Pre pre, omba omba, asakuta, omba kwa lugha palala ribatopata rapapapakasa rikatapashapata rikatapashakata rakatapashaka zepetapatapa rakatopotopo rakakakakoko rekesepete rakapokoto rakatopoto rakatuzaka rebesepeta ramandokoso remendepese ramondo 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 abrago abragosopo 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 ayabalapo abando abalapo abando rabababa osando asakataka rako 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 You shall proclaim, you shall shout 8 times, I have received. And the 8th time shall be the mark of the new beginnings of what the Holy Spirit has declared over you. Sarosha, Sarakika. You shall shout, I have received. Nimepokea. Utatamka nimepokea mara 8. Moja. Sauti yako, tunaanza tena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rapapapapapa. Rakatapashapata. Nena kwa lugha mara 7 hiyo. Ya 8 kabla sijasema ya 8. Nena kwa lugha rapapapa. Repepepepe. Rakasoprotopo. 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 Ayabana pasha. Rapapapapapa. Rapapapapapa. Ra. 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 Razu. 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 Rakatapashapata. Osabrabatoko. Rekesepete. Rekesepete. Rakasapata. Rakasapata. Rabasakata. 8. Anza kunena tena, anza kunena. Umepokea mianzo mipya. Riposapata, riposkadashe, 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 riposkadashe. Rakuta, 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 rabababu, rebebiba, rakuta, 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 repesa, rababa, rebese, rakuta, seputa, sepeta, rakuta, rakuta, sepeta, sapara, rapuja, rakuta, zagata, zagate, rabosa, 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 rabosa. Oh my God. Sabara. Our spiritual parents. Raisaka. Riasaka. We are going to release the sound as I blow the shofar. Tutakapopiga hii shofar, na wakati brother anapiga naye pale, utaiachia sauti yako kuu. Zubriki dukala. Ayalua. Ayalagabahua. Ariarialalo. Itakuwa simultaneous. Yani itakuwa ni kelele ya mwendelezo simultaneous. Abwa abraguda zebreketeka rababababasa rekekeketaka seprima sabata rekekekeke ayara sepremeteke sarabosaka. Raboshika Sara. Come on, sir.
Of the Lord. Ancient sounds, the ancient sounds, the ancient sounds, the ancient sounds, the ancient sounds. Sauti za kale, sauti za kale.